Tukaweze kuzijua zaidi Mtakatifu, ili Bwana tukaendelee kushikamana na wewe Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu, ee Baba yangu, uinuliwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Mpigie Yesu makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya. Nafurahi kuwaona nyote jinsi Mungu amewahifadhi na kuwasaidia. Nataka tu sababu tushaomba, tuingie kwenye neno la Bwana moja kwa moja, tujifunze habari za utoaji, giving. Amen.
Amen.
Mengi yamefundishwa mara nyingi na Biblia inaongea sana mahali kwingi kuhusu utoaji. Kwa hiyo tutaona tu kwa kidogo, si sana, kwa sababu hatuwezi, ni eneo pana sana, na eneo hili la utoaji ni eneo limepewa tafsiri mbalimbali na watu wa aina mbalimbali, wengine kwa ajili ya kujipendeza wenyewe. Ukiokota chochote katika Biblia unataka kujifanyia mwenyewe mambo yako, utafanya tu, lakini kuna ule uhalisi ambao Mungu ameuweka, kuna yale makusudi ambayo Mungu ameyaweka kwa sababu ya neno lake. Walimu wa uongo wanapokuja, manabii wa uongo wanapokuja, na makristo wa uongo wanapokuja, wanatumia neno hilo hilo kwa madhumuni yao. Na uzuri ni kwamba yote imeandikwa ya kwamba hiyo itakuwepo, lakini pamoja na hiyo kunao wale halisi, wale watakaosimama katika njia iliyo halisi. Wapotovu watakuja, waongo watakuja, wachafu watakuja kwa jina la Bwana, lakini kuna lile lililokusudia. Biblia inasema kwamba neno la Bwana Mungu analiangalia sana ili liweze kutimiza kile ambacho kwa kusudi lake limetumwa. Sasa leo nataka tuangalie kuhusu habari ya utoaji kiasi, na Mungu atatusaidia tupate kuelewa. Naomba tuangalie katika Luka 6:38. Luke 6. Luka 6 kuanzia mstari wa 38. Inasema hivi Biblia, Luke chapter 6 verse 38: wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo, ama nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tushikilie hapo, alafu twende katika Corinthians chapter 9 verse 6 to 11. First Corinthians chapter 9 verse 6 to 11 nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza, Mungu afanya nini? Aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno hili. Naomba Bwana lisiwe la kusomwa tu, Lakini ndio uhalisi wa maisha yetu, ya kwamba baada ya kujifundisha haya na kutekeleza, yakatokea haya uliyoyazungumza, kwa kuwa ni ahadi yako ya milele, maisha ya watu wako yakabadilike kama ilivyo makusudi yako, katika jina la Yesu. Kuna siri kubwa ambayo umeificha katika utoaji huu, ambayo inamboreshea mtu maisha, ambayo inamtengenezea mtu maisha. E Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu mchana wa leo aweze kuinua roho ya kila mmoja, aamshe roho yangu, aamshe roho ya kila mmoja kwa ajili ya kupokea neno hili, ili maisha yetu yakapate kufikia matamanio ambayo tumekuwa nayo siku zote, kwa jina la Yesu. Neno hili Roho Mtakatifu uliloliandika, ukawavuvia watumishi wako kuliandika, naomba Bwana likaingie katika mioyo yetu kwa njia mpya siku ya leo, katika jina la Yesu. Maana pasipo kuelewa hii tumepoteza mengi, tumeishi nyuma kirefu kwa sababu ya siri kutoifahamu. E Bwana, utusaidie tushike yale unayotaka tujue. Nena nasi kama ulivyokusudia tuelewe, katika jina la Yesu. Na ile hazina ambayo Bwana umeiweka kwa ajili yetu, tusiishi masikini, lakini tuweze kuipokea hazina hii na kubadilika katika maisha yetu. Tawala Roho Mtakatifu, wanao tumeketi mbele zako, nena nasi upendavyo. Tunataka utunenee. Tumekuja wenyewe kwa kiu tuliyo nayo, tumekuja wenyewe kwa njaa tuliyo nayo. Tunakutaka wewe Bwana, ni wewe umetuleta, ni wewe umetufanya tuje. Tumekuja kwa ajili yako e Bwana, tunaomba utunyweshe. Tuna kiu mno Baba, tumepungukiwa pakubwa, tujaze e Bwana. Tumeshuka mno, tuinue e Bwana. Tumekaukiwa mno, tunyeshe mvua yako e Bwana. Hakuna uzima mahali pengine ila kwako tu, hakuna kwingine tunaita nyumbani ila kwako tu, hatuna mwingine tunaita baba ila wewe tu, hakuna mwingine aliye Bwana kwetu ila wewe tu. Tukimbilie wapi e Bwana? Ni wapi tutaponea kama sio kwako? Tumekuja mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, kutana nasi e Bwana, angalia hali zetu mbalimbali ukatuhudumie. Angalia walio wachafu ukatuoshe Bwana, angalia wale waliohuzunika ukawape furaha e Mungu, katika jina la Yesu. Waliopotea ukawarejeshe. Ninaomba urejesho wako katika jina la Yesu. Tumekusanyika hapa e Bwana, mioyo yetu tunakukabidhi wewe. Wengine tumelemewa na mizigo mizito, iwe ni wakati wa kupumzishwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja kisimani e Bwana, tukapate kunywa na kufaidika kwako kwa jina la Yesu. Asante, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna maandiko haya ambayo tumeyasoma yanaongea habari ya utoaji. Sehemu tuliyotangulia kusoma ya Luka, Yesu anasema wapeni watu vitu, wapeni watu vitu. Una kitu, wapeni watu vitu. Bwana, nikiwapa watu vitu nafaidika nini? Yesu anaelezea pale, wapeni watu vitu. Kuna jambo litakalotokea mkiwa na desturi hiyo. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwa hiyo tukiwa na desturi ya kupeana watu vitu, na sisi tutakuwa wa kupewa. Kila mmoja anapenda kupewa, hata mimi napenda kupewa. Sasa ili kupewa huku kunifikie, neno la Mungu linafundisha nianze kwa kupeana. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kumbe kuna faida, kumbe sitabaki vivi hivi. Kwa hiyo ni cultivate desturi hiyo ya kupeana. Nikiona nafasi ya mtu anayetaka kupewa nisisite pale, maana inanisaidia mimi kupata nafasi ya kupokea. Haleluya! Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa tutapewa kikiwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika, ndicho watu watakapowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kumbe nikiona nafasi ya mimi kupeana, nisiachie hiyo ipite, kwa sababu ninapopeana nimejitengenezea mimi nafasi ya kupokea.
Nipeane nami nitapokea. Kwa hiyo kanisa la Kristo Yesu linafundishwa namna hii. Kuna wakati mwingine hufika watu wa Kristo wakalalamika, wakati ambapo utoaji umekuwa sana, upeanaji umekuwa sana, lakini wanasema ya kwamba mteule, mtoto wa Mungu, aipate hiyo neno la Mungu, afundishike neno la Mungu yeye mwenyewe. Kama siku zote nimefundisha na kusema tumjue Mungu kibinafsi. Nitakapomjua Mungu kibinafsi na anachoagiza kuhusu swala fulani, nitakuwa niko mbele zaidi hata ya mwalimu wangu atakaponifundisha. Kitambo aniambie shiriki kwa hii, tayari ananikuta niko tayari, maana ninajua maana ya kushiriki jambo hili. Mtoto yule ambaye anasoma ahead of the teacher, somo lile likifika au sehemu ile ikifika, huwa na wakati mzuri, kwa sababu tayari anaenda vizuri, si mgeni tena, si wa viboko, kwa sababu tayari amejiandaa. Sasa mtoto wa Mungu naye kabla hajafikiwa kuongozwa na kuambiwa fanyeni hivi, tayari aipate kwenye maandiko, ajue ya kwamba maandiko yananiagiza nitekeleze hivi. Kwa hiyo imenipata mimi kwamba ni desturi yangu tayari. Kwa hiyo kiongozi wangu atakaponiambia kuna jambo hapa la kutoa, tayari nimejifunza siri ya kufanya hivyo, na kwa hivyo hautahitaji kunisukuma. Haleluya! Nafasi ulioniletea ni kwa faida yangu, kwa hiyo sitanung'unika, bali nitajitupa pale moja kwa moja, ninajua ni mimi nitakayefaidika. Kuna akaunti hapa, fungueni, weke pesa, weke pesa, weke pesa, na baada ya muda utakuja kutoa. Hauhitaji kusukumwa sana, kwa sababu najua nikifanya ni kwa faida yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sihitaji kuelezewa sana, kwa sababu tayari nimeelewa. Mtoto wa Mungu afikie mahali pa kuelewa, pa kuelewa neno la Mungu. Natamani hili kanisa liongozwe kwa namna moja. Haleluya! Ninatamani hili kanisa hili lifikie umaturity, ifikie ukomavu, maturity ile ya kujua neno la Mungu linasema nini, na hiyo itakuwa faida yangu kubwa sana kama mchungaji, kwa sababu sitakuwa na kazi kubwa ya kueleza mambo. Wakati wako watu wa kufaa ahead katika masuala ya utoaji, wakitajiwa tu wako ndani moja kwa moja na wanatenda pakubwa, kwa sababu unajua na alifanya vile, si kwa sababu ilitangazwa, sio kwa sababu ilisukumwa, sio kwa sababu ilisisitizwa. Hapana, ninajua maandiko imenifundisha niwe na desturi ya kuchukua nafasi za kutoa, maana itanifaidi mimi. Kitambo kiongozi uje kutangaza ya kwamba inanipasa kutoa kwa ajili ya hii, tayari mimi najua. Usiimbe sana, najua mimi, najua faida. Usikazane sana kuniimbia maombi na kunieleza maombi, tayari mimi najua ninapoomba huwa napata nini. Kwa hivyo usisukume sana, naelewa. Haleluya! Fikiria mchungaji ambaye ana washirika wanaojua maombi, wanajua ushirika nini, wana fellowship ya karibu na Mungu, wao wenyewe wana ratiba yao ya maombi, huwa pale. Mchungaji hawezi kung'ang'ana sana kufundisha, kueleza, jamani, maombi yanaleta hii, kuna manufaa haya, kuna faida hizi. Hapana, mtoto wa Mungu amekuwa katika eneo hilo, ameonja, ameelewa, anajua. Kwa hivyo huhitaji kusukumana naye, maana anakuja mwenyewe. Watu ambao hawajafikia upeo huo huwa ni wa kusukumwa, maana bado hajajua umuhimu wake. Atakosa ibada kwake si shida, atakosa maombi si shida, hatatoa, ataenda kulalamika kwake si shida, maana hajaelewa umuhimu. Lakini mtu yule anayejua kutoa kunanisababishia nini, hahitaji kusukumwa zaidi. Kwa hiyo maandiko yamefundisha ya kusema siri ni hiyo, wapeni vitu watu vitu, nanyi mtapewa. Kwa hiyo nikishafahamu hiyo, kila fursa itakapokuja ni nafasi nzuri ya kumtengenezea. Inasema kipimo kile nitakachopima nitakikuta kwangu. Haleluya! Kwa hiyo ina maana ya kwamba nafasi ikija, nafasi 10 zikija na nikazishiriki, ya kwanza nilitoa, ya pili nilitoa, mpaka 10 zote. Wakati wa kupokea nazo zinakuja vile vile. Ya kwanza ulitoa, pokea kifuani mwako, na ya pili na ya tatu mpaka 10, wewe ndio utabeba, kwa sababu ni kutokana na vile uliinvest, kutokana na vile uliwekeza, ndivyo unavuna.
Ukiwa mtu ambaye, au nikiwa mtu ambaye wa kupiga chenga, natoa ya kwanza, ya pili na ya tatu naruka, ya nne naruka, nakuja kutoa ya saba, nitarajie hivyo hivyo. Wakati wa kuvuna, nijue ya kwamba niliruka mashimo saba. Kwa hivyo nitarajie hili shimo nilipanda, nitavuna hapo. La pili nitavuna, la tatu hakuna kitu, la nne hakuna kitu, la tano hakuna kitu, nakuja kuvuna la tisa na la 10 pale. Hasara ni kwangu, sio? Haleluya. Kwa hiyo katika upanzi, utoaji ni upanzi. Biblia inaongea habari ya kupanda na kuvuna. Tusome katika hiyo Korithi tulikuwa tumetaja ya kwamba apandaye haba, kuna hali ya kupanda hapa. 2 Corinthians 9:6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ninapopanda, ninatafuta kuvuna. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu ni mimi nitakayevuna, kwa sababu ni mimi nitakayefaidika, basi sihitaji mtu anisukume sana ndio nitokee. Nitatokea mwenyewe. Wakati wa kupanda, nikiona uvivu wa kuchimba mashimo mengi, basi niendelee kuona uvivu hivyo hivyo, kwa sababu wakati wa mavuno ni yale mashimo nilichimba nikapanda, ndio yanatoa nini? Mavuno. Haleluya. Kwa hiyo nikichimba la kwanza, nikaweka mbegu vizuri, nikafukia, na mavuno pale. Nikichimba la pili, nikatoa jasho, nikachoka, nikapanda mbegu, nitavuna pale. Ikifika tatu, nikate tamaa, nichoke, niruke, nikwepe, niende ya nne, nikwepe, niende ya tano, nikwepe, najikwepea mwenyewe, najikwepea mwenyewe. Kwa hiyo, baada ya kufundishika vile ya kwamba sasa tunashuka kwa mavuno, tunaenda kuvuna sasa, tunaenda shambani kuvuna nini? Kile tulichopanda. Wenzako walichachamaa pale, wasema, "Shimo la kwanza niko pale, la pili sitachoka, nitakuwepo, la tatu sitachoka, la nne sitachoka, la tano, la sita, mpaka la 10 wamekamilisha. Yameinuka yote, yamesimama vizuri, yanazaa. Mwenzako anakuja na mavuno, anavunja la kwanza, anatia kibindoni, la pili anatia kibindoni, la nne, la tano, la sita, mpaka 10 pale anabeba mzigo. Wewe mwenzio ulikuwa unapiga piga chenga, ukilalamika, ukifika pale, "Ah, la kwanza tulijitahidi, tena nilikuja tu nilisikie nikaulizwa nilikuwa wapi." Haya, vuna hilo hilo. Lile lile ulilipanda ndio nalikuta likikuangalia. Maana ulilipanda hilo, utavuna hilo. Ukienda second, unakuta nalo pia liko hapo. Ya tatu, hakuna kitu. Mwenzako anavuna hiyo ya tatu, anakata, wewe huna cha kukata. Unaenda kwa hiyo nne, mwenzako anakata, unamwona akikata akiweka kwake, wewe kwako shimo linakutazama. Ulikwepa siku hiyo kupanda. La tano, utashuhudia wenzako vile wanavunja na kuweka, anavunja na kuweka. Ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, wewe unatembea tu. Unakuja kuvuna mbili, ya kwanza na ya mwisho. Mwenzako amevuna zote 10. Ni kwa sababu siku ya kupanda alielewa ya kwamba hii ninajifanyia mwenyewe. Haleluya. Hii ninajifanyia mwenyewe. Kwa hiyo ndio nasema ya kwamba kadri ya vile fursa za kupanda zinakuja, zishiriki, kwa sababu mavuno yatakuwa vivyo hivyo. Haleluya. Akuleteaye mtu nafasi ya kupanda, usimkashifu, usimlaumu, maana anakupatia wewe nafasi upande, uje uvune. Usiseme ya kwamba kutoa kumekuwa kwingi, kutoa kumekuwa kwingi. Hapo ndio nasema kupanda kumekuwa kwingi. Kwa hiyo unataka shamba libaki hivyo, usipande lote. Ndio maana ya maneno hayo. Tumeambiwa tena kumepeanwa shamba lingine pale, tumeambiwa twende tukapande, au kupanda kumekuwa kumezidi, au kupanda, mimi siendi. Wenzako wanapanda, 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 wanapanda. Wewe hukwenda, "Ah, nimechoka mimi." Sawa sawa. Kakaa kidogo, lingine tena limetolewa. Jamani, kuna shamba lingine pale, tumeambiwa tukapande tena. "Ah, nimechoka." Sawa sawa. La pili ruka. La tatu limekuja tena, jamani, imesemekana tukapande. Wenzako wako hapa. Vile vile utakapochoka kupanda, siku ya kuvuna pia tulia nyumbani, maana huna cha kwenda kuvuna. Haya si maneno yangu, nayapokea kama unavyoyapokea. Kumbe vile ninapopiga chenga na kuruka hizo nafasi, ninajitendea mwenyewe. Ndio hivyo, sitapiga foleni kuitisha chochote kwa sababu sikupanda.
Jina langu halikuwa hapo kwenye upanzi. Nothing was registered that day ya kupanda. Kwa hiyo siku ya kuvuna sitajulikana. Nitakapotokea hapo na mimi watu wanavuna leo. "Unaitwa nani wewe?" "Naitwa so and so." Wanaangalia siku ya kupanda, hakukupanda mtu kama huyu. Maana siku ya kupanda majina yananakiliwa. Ukiona Mungu huyu ni mwaminifu kuwapa thawabu wale wanapanda, ina maana anaweka records ili ajue aliyepanda ni nani na ambaye hakupanda ni nani, ili ajue aliyepanda kidogo ni nani, aliyepanda kwa ukarimu ni nani, aliyepanda haba shimo moja na zingine anaruka ni nani, na aliyepanda kwa ukamilifu hadi mwisho ni nani, ili siku ya kulipa alipe watu vizuri, asije pakuwa mtu alipanda mashimo mawili anaingia kwa laini ya mwenzake yenye mashimo 10. Tapeli huyo anataka kusimama pale, tumekuja kuvuna ya kwako hiyo, toka hapa, angalia yako ile ambayo ina mapengo, simama hapo kwenye mapengo, utavuna mapengo kama vile ulikuwa mapengo mapengo kwenye upanzi. Siku ya kuvuna pia tulia kwenye mapengo yako, uvune kile utakachokiona, pungulu pungulu zako hizo uende nazo nyumbani, maana hukutaka kutia bidii ili litoke hindi la kueleweka. Wewe usema, "Ah, leo tukiwa wanapeleka mbolea, mimi sipeleki." Sawa, zinatoka za ndali ndali. Kwenu kuna ndali ndali? Kwetu kuna ndali ndali, yaani ile hindi ambalo iko tembe moja hapa, tembe moja kando kando, hiyo tali tali. Kwetu ndali ndali, tali tali. Sasa unajitengenezea mwenyewe. Jamani, hii habari ya ajabu hii, habari ya ajabu. Kumbe najifanyia mwenyewe, kumbe najitengenezea mwenyewe. Ikisemekana peleke mbolea, peleka, maana ukipeleka ndio unajitengenezea lililojaa mwenyewe. Ukiambiwa lete tena, peleka, linatoka la kujaa, litoke zito, kwa sababu uliletea mbolea. Ukishatimiza, ukishapalilia, usichoke kwamba kupalilia kunahitajika, hamna shida, niko hapo, najua najipalilia mwenyewe. Haleluya! Hiyo laini yangu nitashuka kuja kupalilia. Usipande ukachoka kupeleka mbolea, usipande ukachoka kwenda kupalilia, usichoke, maana unaweza kupanda ukanung'unika, ukaachia magugu, ikaonekana kweli siku ya mavuno kweli mahindi 10 yako, lakini dhaifu, kwa sababu haikufuatiliwa. Kwa hiyo ukichoka utakosa uhondo, utakosa utamu. Napenda tufundishike, tujue principle ile inayotumika katika giving, na mtu anapotoa sana anapata nini, ili kwamba usilalamike ya kwamba fursa inapokuja unajua hiyo ni kwa faida yangu, nikiacha ipite hiyo itakuwa hasara kwangu. Nikiacha hiyo fursa iliyotangazwa, wenzangu walioshiriki siku ya mavuno watakuwa na cha kuvuna, lakini mimi sitakuwa na kitu. Sasa ukiona hiyo hali haitakupendeza, usingoje kuambiwa, usingoje kusukumwa. Haleluya! Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu anavuna kwa ukarimu, kwa ukarimu. Fursa usiziachilie. Akija maskini pale, Luka imetuambia wapeni watu vitu. Akitokea mtu maskini, akitokea mtu mhitaji, maandiko yanasema wapeni watu vitu. Wapeni kina nani? Watu vitu. Mhitaji akija, ni vile tu siku hizi kuna shida ya kutambua mhitaji halisi ni nani, maana matapeli nao wako. Lakini la msingi lililoko ni kwamba akija mtu mhitaji kwako, hiyo ni nafasi umetengenezewa na Mungu, maana ukipanda tu unaikuta wakati wa kuvuna. Inakuwa recorded pale ya kwamba siku moja maskini huyu alikuja ana njaa na ukamlisha, ilikuwa recorded, inakiliwa. Tulia, vile ulivyotoa, kipimo hiko kinakurudia, kimesukwa sukwa, pressed down, shaken together. Kizungu inasema give and it shall come back to you, shaken together, pressed down. Inaanzaje? Give and it shall be given back to you, pressed down, shaken together, running over, alafu unapewa. Wewe ulikuwa unaona kwamba unasumbuliwa siku hiyo, ulikuwa unaona kama unasumbuliwa siku hiyo, lakini hukujua kwamba ukikipeana kitakurudia, it shall come back to you. Hauo haiendai kabisa. Yaani mama, kumbe hakuna hasara ukipeana, wewe kinarudi, alafu kikirudi kinakuja sasa. Wewe ulipeana tu, hii ndio nimepata. Mungu anaangalia anasema, siku kitakaporudi kwako kinakuja kikiwa pressed down, shaken together, alafu kimwagilio tena mpaka kina ndio unapewa.
Sasa anayefaidi nani? Kumbe mimi. Kumbe mimi ndio nina faida, nina faida. Kwa hiyo nikiona nafasi kama hiyo, kama nimemtambua ni tapeli, mweleze, "Bwana, hii habari, wewe si ndio tumekutana juzi wewe? Na habari ni hiyo hiyo." Kuna bwana mmoja tulikutana Voi, alafu tukakutana tena mara nyingine, hakujua ya kwamba tulikutana. Stori ile ile, asema sehemu kwao ni sehemu sehemu wapi, sijui Mkwatuni, sijui wapi, jamaa moja kule. Akasema kwamba, "Ndugu yangu, nakuomba unisaidie, mimi nimekuwa mgonjwa, nimefanya, sijui nimefanya kazi mahali fulani sijalipwa, nahitaji tu pesa nikanunue sona moja, si mara moja." Sasa anajua ukimpa pesa ya dawa anafanyia vitu vyake vingine. Haya, sawa, tukakutana tena na mara nyingine, habari hiyo hiyo ya kwamba nimefanya kazi, bosi wangu hajanilipa, nahitaji pesa nikanunue dawa ya mara moja. Nikajua, wewe umeshasahau tumekutana juzi na nilikupa hiyo mara moja hukununua. Sasa unaona kwa tatizo hiyo. Na wengine wanakuomba pesa na hawataki uwaambie kile watafanya. Anakuambia na kiwango kabisa. "Nasikia njaa, naomba kama 50 hivi nikale chakula." Wewe unashika mkono, "Njoo twende." Na unaenda unamketisha hotelini, "Patia huyu chakula. Wasikia njaa." Kama ametoka kula huko amejaa na anaomba kingine, shauri yako, utakula hivyo hivyo. Maana ulitarajia sio chakula, wewe huna njaa, lakini unataka upewe pesa ukafanye mambo mengine, utakikula hivyo hivyo, urundikiwe vizuri. Shauri yako, keti hapa, si unasikia njaa. Mwingine anakataa kabisa, asema, "Hapana, usininunulie, nipe tu chakula, nipe tu pesa, nitaenda kununua." Umesema sasa hivi sijakula tangu sijui siku ngapi, nasikia, naomba tafadhali. Unaona kama mama kana mtoto hivi, huyu tumekuwa na shida, hatujakula sijui siku ngapi, unamhurumia. Mwambie, "Okay, njoo mama, njoo na mtoto hajakula, ingia pale hotelini." "Ah, nilikuwa naomba baba kama unaweza saidia tu 100 ili nika," imegeuka tena. Sasa ukisikia hivyo unajua, hapa kuna matatizo. Lakini wako pamoja na hiyo, wako watu genuine ambao ni halisi kweli, huyu mtu ana shida, na ukimnunulia chakula kweli umemsaidia pakubwa. Hana kuchagua, anasema chochote kile, niko tayari. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Vitakapokuwa vinakuja kwenu, wewe hutakuwa unakumbuka. Wewe utakuwa unaona mambo yako yanakaa vizuri, kumbe ni kwa sababu wewe unaunyosha mkono wako kwa kila maskini ajaye. Maana unapotenda kwa maskini unamkopesha Mungu, na Mungu huwa analipa. Ama Mungu anakimbia na deni za wenyewe? Mungu sio analipa? Sasa ukimkopesha Mungu uko sawa. Wewe mfanyabiashara, unajua kuna mtu mwingine akija dukani kwako, hata wewe ndio unamkumbusha, "Na unga huchukui, na sukari huchukui." Maana unajua hizo akienda nazo, siku atakuja kulipa niko vizuri. Ni mwaminifu ajabu. Kwa hiyo hapo ndio unamkazania. Kilo 2, si ungechukua 4? Unampatia. Na mafuta haya madogo, chukua haya makubwa. Na sukari, chukua. Zikiandikwa kwa hiyo total limekuja 7,860. Unajua hizi ikigonga tu 30 zinaingia zote. Lakini kuna mwingine akija nikopea, anasema, "Unataka kiasi gani?" "Sukari nusu." "Ah, nitakupa robo." Robo. Maana hiyo, wacha nipeane tu, sijui kama itakuja. Nijue tu hizo robo nimesaidia. Huyu si mwaminifu. Unajaribu kumlimit, maana si mlipaji. Na majani kidogo, kigani, ya 50, ah, wacha nikupe ya 20. Ili ikienda, nisibaki nikiumia. Haleluya. Japokuwa tuliambiwa tunakopesha, wala tusikope sisi. Sasa usije ukaenda kwa duka la Mpendo wale ambao wanakopesha. Tukope, tukope. Utakuwa umeanguka mtihani na wewe. Sasa wale watu genuine, Mungu akikopeshwa yeye hulipa. Sasa kama yeye ni mwaminifu na ni Mungu huyo unakopesha, kwamba unaambiwa kwamba unaposaidia maskini unakopesha Mungu. Kwa hivyo maskini wengi wanapokuja kwako hivi, unakopesha Mungu, Mungu ndo analipa. Mungu mwenye uwezo anasema, "Mpe huyo, mpe huyo, nitakuja kukulipa." Akisema mpe chochote anachokihitaji, ah, my friend, na alafu nakujua vile ulivyo na utajiri huo, namimina kabisa. Na wewe najua hizo zinakuja, hiyo nimeweka banki, hiyo inakuja, haina wasiwasi. Pata wateja kama huo, huna shida kabisa. Hata huoni shida kutoa, maana unajua zinakuja. Ndivyo ilivyo na Mungu wetu. Ukiona fursa kama hiyo hajaenda bure, unampa, unajua nimekopesha Mungu. Na siku ya kulipwa, alafu uzuri wake halipi kama kile kile, anakishindilia. Kwa hiyo fursa zijapo za kutoa, Nataka hili kanisa hapa tupate kushika na kuelewa. Hatutoi kwa sababu tumewekewa sheria. Hatutoi kwa sababu tumepangiwa. Hatutoi kwa sababu tumesukumwa. Hatutoi kwa sababu tumeamuliwa. Twatoa kwa sababu tunajua nini maana ya kutoa. Kwa hivyo tunajua kwamba tufanyapo sana, tutavuna sana. Haleluya. Na hiyo policy naipenda sana, na and it works. Kuna wakati mwingine makanisa mengine huwa wanaambiwa ya kwamba tuko watu 500, tuko watu 100, tumepiga hesabu hapa, kila mtu lazima 4,000 nne. Na unasikia watu wakilalamika, "Hey, unajua pale tumepewa na hivi nang'ang'ana, nilipeleka moja hivi bado tatu. Hey, nang'ang'ana, ni shida, kumekauka, lakini tutafanya nini? Tuliambiwa tutoe 4,000 nne." Huyo mtu analalamika, na Wakorintho imekataa pale. Pale tumesoma, soma pale kwenye hiyo Wakorintho chapter 9 verse 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Na kila mtu, tuko pamoja pale? Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa hiyo nikija kwako, kutoa kwako inakutegemea wewe. Je, umekusudia moyoni mwako? Unaweza uko navyo, mama, naweza kukuangalia hivi na kweli uko navyo, lakini kama hujakusudia, kwa Mungu haikubaliki. Mpaka umekusudia. Na ndio sababu unaona mtu mwingine hana vitu vingi, lakini makusudi ya moyo wake yanamfanya kutoa sana. Yule mama wa senti 2 angetulia, aseme, "Mimi hata mnanielewa, sina chochote." Lakini kumpenda Mungu akatoa asilimia 100, akatoa kwa makusudi. Pale kulikuwa na matajiri pale, wanatoa pesa kubwa kubwa, pesa kubwa kubwa, pesa kubwa kubwa. Ni rahisi mtu uone pesa zinazotolewa yako ukarudisha mfukoni kwa sababu ya aibu. Maana kila mmoja akisimama anaanzia tenga, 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 tenga. Sasa unaangalia sema, "Sasa mimi na hii 15 bob. Ai, wacha nini, hii ni aibu hii." Alafu tayari, lakini kumbe ndio uko nayo na umekusudia moyoni mwako ya kwamba hii namtolea Bwana. Mungu anaangalia umekusudia. Wale watu waliotoa vingi kwa sababu nyumbani wameacha vingi, hawakupokea thawabu. Yesu akawaambia kwamba hao wametoa hivi, wanaonekana wametoa nyingi, lakini kutokana na hazina kubwa walionayo. Ila huyu mama ametoa yake yote. Makusudi ndio yanaangaliwa. Haleluya! Makusudi ya moyo ndio yanaangaliwa, kwa sababu unaweza kuwa unatoa sana ili uonekane, ili kwamba watu wakutambue kweli umetoa sana, ukavijenga vitu vikubwa vikubwa, lakini kama moyoni mwako kuna shida, tayari kwa Mungu hakuna kitu. Siku ya mavuno utashangaa, hakuna kitu unavuna, kwa sababu malengo yako hayakuwa mazuri, motive zako hazikuwa vizuri. Sasa moyoni ndio kuna matter. Nimekuwa na experience mbalimbali, nimeona wakati mwingine unachangisha pesa na unaona mtu unamwangalia na business alionayo na jinsi alivyo, unasema, "Huyu najua hapa nikienda na hii, hapa nitapata, nitatoka nikiwa vizuri. Kwanza nataka nianze na huyu ni tajiri sana, na huyu ni tajiri. Kitambo nimalize hawa, au mchango ni kidogo. Mmeniambia nichangishe pesa ngapi? 20,000. Ah, hamna shida. Nikiingia pale town, watu mnawajua. Kuna bwana mmoja na hardware pale, najua sikosi zangu tano ama 10. Na huyu mwingine, hata hiyo 20 ni kidogo, nitakuja hapa na pesa." Unaanza mlango wa kwanza kwa sababu unamuona vile alivyo. Moyoni mwake hajakusudia na hayuko hapo. Viko lakini hajakusudia. Hupewi. Kile utakachokutana naye anakuambia ni kujenga kanisa. Ah, sichangiage makanisa mimi. Unatoka hapo, ai, unaondoka na aibu zako. Na ulikuwa umetarajia tano. Sasa nikienda mwingine pale, ah, brother, harusi utaoa. Hamna shida, mimi nina marafiki. Nikimtajia hiyo tu, hamna shida. Habari yako nzuri. Unaendelea vizuri. Unajichekesha pale kwa sababu wewe ni rafiki. Sasa, unajua kutumikia Mungu ni vibaya, ni vizuri sana. Kuna ndugu katika kanisani kwetu, ndugu very powerful, mwimbaji. Yeye ndio kuchezea vyombo, anacheza drums. Yaani huyo ndugu jamani amejitolea na Mungu amembariki na dada, anataka kuoa, harusi yake itakuwa mwezi fulani. Sasa ndio tunazunguka ili kwamba tuweze kumsupport. Mwachangia nini? Kwani umebadilika tena? Harusi. Nichangie mtu kwa starehe zake, siwezi. Unatoka, ai, mimi nilitarajia hapa ndo nitavuna. Unaenda na aibu zako. Unawahesabu hivyo, wewe unaona tu watu, mioyo iko vingine.
Unaona mioyo wewe? Mungu anasema ya kwamba kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni. Usiende kukamua pesa ya mtu ambaye hajakusudia moyoni, atakusema kesho. Kama hajakusudia, sema huyu nilimhurumia tu. Kwanza ni alienda na pesa yangu nyingi sana. Niliona aibu pale watu walikuwa wamejaa hapo na ananiomba 5,000. Na kutokana na marafiki walikuwa mbele yangu nitoe, lakini iliniuma. Huyo mtu hakuna baraka yoyote. Kwa nafasi nilionayo, unang'ang'ana kutoka nafasi ulionayo, si kwa sababu ya makusudi ya moyoni. Sasa watu wakishajifunza ni nini maana ya kutoa, Mungu amesema nini kuhusu kutoa, inatufaidi vipi sisi tunapotoa, inamjenga ufalme wa Mungu vipi tunapotoa, naelewa nini kuhusiana na huku kutoa, basi kiongozi wangu asikauke mate kuelezea sana. Haleluya! Kwa sababu naelewa. Kwa sababu ninaelewa. Tumekuwa na utoaji. Nataka hii kasumba ifutike katika moyo wako kabisa. Usilalamike hata siku moja kuhusu utoaji. Kwa nini? Kwa sababu hulazimishwi na mtu. Haleluya. Labda hujaona ile andiko, tulirudie na wewe vizuri. Na hiyo polisi yangu kama kiongozi wako. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Tunasoma pamoja. Si kwa huzuni wala kwa... Hebu twende wote. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Tuisome pamoja. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, kwa sauti, si kwa huzuni, wala kwa lazima, wala, ehe, maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo moyo wako kama si mkunjufu, achana nayo. Utatoa lakini hajapendezwa nayo. Sasa ina faida gani? Hiyo itakuwa imepotea. Anaangalia. Na unajua, inakaa uhuru mwingine mzuri sana. Inakaa uhuru mwingine mzuri sana. Tumeambiwa tusilazimishwe. Wewe unakaa. Basi. Ukiona hizo nafasi unatulia. Unavyotulia, neno la Bwana ndio unalipata pale mbele. Wewe jifanye mjanja sana kwa sababu umeambiwa ulazimishwe ukae tu. Kaa. Pale mbele utalikuta tu mavuno. Sasa hapo ndio tunashikiwa. Ukijitia mjuaji sana wa kuona kwamba natangaza sishiriki, mimi silazimishi, unaenda zako. Kaa tu. Lakini siku ya mavuno utasongea mwenyewe. Haya, nimekuja kuvuna. Angalia kile kilimea hapo, uvune. Maana hutaingia kwa shamba la mtu, ni lile lile lako. Haleluya. Kila mmoja na eneo lake alilopewa. Unaona wenzako pale wanainama wakifukua njugu zile, wanafukua wakiweka kwa magunia, unaona vile ni pale waliinama wakipanda. Sasa wewe nenda kwa mstari wako, mnaita mstari, eh? Kwetu tunaita mlulu. Sasa wewe, kila mtu na mlulu wake. Unamwona yule mama akiinama kwenye mlulu ule, anafukua njugu, ni zile alifanya nini? Aliinama akipanda. Na hiyo naye next. Sasa ya kwako ni hii hapa. Naomba uiname. Anza kufukua. Sasa unaweza kufukua, sioni kitu. Hakuna. Hakuna. Sasa wale unaona wanafukua, waliweka, walipanda, zikazaa. Wanafanya nini? Wanavuna. Lakini uliona mwasumbuliwa. Kila siku tuiname tupande, ai, mimi nimechoka. Hivi Sunday ijao wametangaza mchango, mimi nataka nitafute safari. Ikipita ndio nitatokezea. Bwana asifiwe. Niko vizuri, naona nimepotea, lakini tuko pamoja katika roho. Wenzako wanapanda physically, wewe uko rohoni huko. Kavune rohoni. Ngojea wakati wanavuna rohoni, kavune huko rohoni. Maana wewe unapenda kuwa na wenzako katika roho. Sisi hapa roho tunayo, hatuhitaji hiyo roho yako. Sisi tuko hapa na tumeridhika na roho tulionayo. Unakuja kutuambia mambo ya roho hapa, tuko pamoja katika roho. Hata hapa tulipokuwa tumeketi, tumesifu katika roho, tunapanda katika roho, tunanyunyiza maji katika roho, tunapalilia katika roho. Wakati wa kuvuna pia tunatokea na vikapu, tunaimba nyimbo katika roho, tenzi za rohoni tukivuna. Alafu wewe ni mtu sana wa kuchenga chenga, unatega tega, unatega, unatega, unatokeaga saa ile zimemea na kukosoa, na kukosoa. Sasa hii haipandwi hivi, ingepandwa hivi, haingepandwa na hukuwepo. Wewe tulia. Siku ya mavuno inakuja. Tutakuja kuvuna kirangaranga hivyo hivyo. Heri sisi tuliopanda kirangaranga tunavuna. Wewe hukupanda kabisa. Yako imenyoka lakini haina mbegu. Sasa ni ipi heri?
Tunatokea hapo tupande. Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, ni nini kinamsababisha atie bidii katika swala fulani la utoaji? Ni kwa sababu najua ninaposhiriki najipandia mwenyewe. Nikipanda kwa wingi, fursa zikija kwa wingi, mtoto wa KAG Tausa shika, fursa za utoaji zikiwa kwa wingi, nenda fanya jambo moja, mwambie Bwana, nakuja mbele zako, nipe uwezo, hii nafasi nisikose kupanda. Haleluya. Nipa Bwana, nipe neema, nipe nguvu. Hapa panastahili kuchimbwa, kuwekwe mgomba. Nipe nguvu Baba, nichimbe, nichimbe. Imesemekana huu mgomba unastahili kuchimbwa mita 1 ili niweze kupata mavuno mazuri. Inastahili ipandwe mita 1, upana huu na upana huu, ili mgomba nitakaoupanda uzae ndizi nzuri. Na hiyo ndizi itakayozalika ni mimi niliyepanda nitakayekula, iliyoning'iniza uzito, mkungu mzito wa ndizi za kupendeza. Baba, unisaidie ili wenzangu watakapoeleka mikungu yao ya ndizi, na mimi niwe wa kwangu wa kueleka, wa kuniangusha. Haleluya. Wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo ukilikwepa lile shimo, ndio hivyo hivyo, hakutakuwa na mgomba hapo, na ndio hivyo hautavuna chochote, na wewe utaenda nyumbani na njaa. Kwa hiyo ukiambiwa hapa panahitajika shimo la kupanda mgomba, wewe lipigie mahesabu, hili nitachimba. Haleluya. Lipigie mahesabu, nisaidie Mungu, nataka hili nishiriki. Chimba tu, chimba tu. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu akienda kupanda, kupanda kunaliza, kunafanya mtu analia. Ni Biblia hiyo inasema namna hiyo. Lakini siku ya kuvuna anaimba, inaitwa miunzi ya furaha, kwa sababu anarudi akivuna. Kwa hiyo ningependa tutoke katika hali ya dini. Unajua dini ni wakati ambapo watu wamewekewa mambo na wakaambiwa endeni kwa hii, na unang'ang'ana tu na hiyo. Lakini mtu wa rohoni hufanya hata zaidi, kwa sababu siangalii viwango nilivyowekewa, naangalia ni wapi nimefika na Mungu. Amen. Kwa nawaeleza juzi, nikawaambia kwamba sasa kuna fursa moja tuliipata tuweze kutoa. Na sasa hivi tunapozungumza, tumevuka mbali ile sehemu tuliwekewa. Bwana asifiwe. Tulivuka mbali hiyo sehemu tuliwekewa. Tuliangaliwa kama kundi, tukawekewa hiki. Na nikasema mimi naomba Mungu anisaidie. Nimesoma neno la Mungu. Nataka watoto wa Mungu washiriki hizi baraka moja kwa moja. Mimi sitawaletea kiwango kilichowekwa, nitawaeleza jambo na umuhimu wake, watu wenyewe waamue. Na sasa hivi tunavyoeleza, wameruka karibu asilimia 50 tena juu yake. Yaani, wameenda double, almost double. Ikikamilika, wataenda double. Pasipo kulazimishwa wala kushurutishwa. That is the principle. Hallelujah. Na mimi nataka hapo tufikie hivyo. Kama utalalamika, nashindwa mtu anayelalamika, na policy iliyopo hailazimishi mtu. Sijui mtu analalamikiaga nini. Na maandiko yanasema kama unasikia unalazimishwa, acha. Hii maanake usitoe kwa kuhuzunika. Inasema vizuri pale, kama ulivyokusudia moyoni, si kwa huzuni. Kama unanung'unika, kuna wale wapendwa wa ajabu. Tunamaliza ibada hivi, anashika dada mmoja, anashika ndugu mmoja, lakini huku kutoa si kumezidi. Hiyo inaitwa nini? Huzuni. Usishiriki, achana nayo. Kama unaona unanyanyaswa, acha. Wacha kulalamika, wacha kuharibu wengine akili, wacha kuchafua wengine ambao nao, ili mwende mkavune hewa pamoja siku hiyo. Mwenzenu amekusudia atapanda ili avune na amejitolea, unakuja unamsimamia hapo. Nasema hilo shamba umeachiwa, ni wewe tu hapo unainama. Na wewe kwa sababu ya kutoelewa unainuka kweli. Lakini kweli, by the way, hii kwani tayari unaacha, unaondoka nyumbani. Amekuwahi, mnakuwa wajinga wawili. Mnaenda unaketi, umeshika hiyo, nimekuchanua. Ikitangazwa tena usiende. Hata mimi nimekuona, hata ni Mungu amekutuma kwangu. Hata ni Mungu. Nimekuwa mjinga siku zote, hata ni Mungu amekutuma kwangu. Siku hizi huwa siendi. Siku hizi huwa siendi. Wakitangaza nikasiendi, wapande. Ehe, wajinga tulie nyumbani. Siku ya mavuno, waerevu wote walishuka kwenda kuvuna kile walichokuwa wanapanda. Wewe tubaki. Nasikia waenda kuvuna. Wewe hujaenda? Ai, Ndio nitavuna, kwani unajua siku ile uliponiambia tukae mnakaa. Na nilikaa na kweli sasa nafikiria hivi nashuka sasa nitakuvuna wapi? Mnabaki wajinga mkiangalia na wawili, mnaangalia na wapumbavu wawili mmekutana. Na ndio hivyo tena. Sasa maandiko yamesema vizuri. Ukijitoa katika kupanda sana, ndivyo utakapovuna sana. Yaani apandaye haba anavuna haba, akipanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo niache mimi, nataka kuvuna kwa ukarimu. Ukiona imekulemea sana, acha. Uzuri hulazimishwi. Haleluya! Uzuri hulazimishwi. Hata hapa hulazimishi mtu. Ukiona unanyanyasika, acha. Na maandiko yametangulia kukuambia hivyo, acha. Usihuzunishwe na mtu, usilazimishwe na mtu, maana kila anayepanda ana malengo ya kuvuna pale mbele. Haleluya! Kwa hiyo ikiwa tuko watu 50 hapa na 10 ndio wanapanda, waachwe wapande, watavuna tu, ni kwa faida yao. Nyinyi wengine 20, nyinyi wengine ngapi ambao mnapiga chenga, tulieni siku ya mavuno muone watu wakivuna. Hiyo nafasi itakusaidia next time usirudie. Hiyo ingine ukisikia watu wanapanda, unashuka mwenyewe, unasema sitaki ile aibu ilinipata, sitaki ile njaa nilipitia kwa sababu ya upumbavu wangu. Yule dada alinidanganya nikae nyumbani nisipande, lakini nimeshika akili, nimejua kwamba watu wa wanavuna na watu wanavuna, wanaenda na mikungu migongoni ya mindizi kubwa namna ile, ni kwa sababu walitii. Walipoambiwa ile shimo chimba hivi, rekebisha, ongeza undani, ongeza nini, weka mbolea bado kidogo, weka ongeza, alitii, anatoa jasho, nitatii tu, nitatua, nitatii tu, nitaenda tu, nitaenda tu, nitatoa tu, maana faida ni kwangu. Ikikuzidi, ukiona unateswa, acha. Haleluya! Hiyo hivyo ndio ufalme wa Mungu ulivyo, na polisi inabaki hivyo tu. Kama unaona unanyanyaswa, acha, tulia tu. Kitabu cha Mhubiri kinasema heri usiweke nadhiri yoyote kuliko kuiweka na usiiondoe. Sasa unaiweka mwenyewe, sema hii nataka naiweka, na anasema Mungu sibembelezani na watu. Hebu tuende katika kitabu cha Mhubiri hicho tusome kitu pale, ndio usome uone hii ninayoongea nayo ndio Mungu anaifeel design hiyo. Ecclesiastes, Mhubiri chapter 7, I think chapter 5 there. Sasa sikize vile inavyosema. Kumekuja jambo la kutoa, watu wana pledge. Haleluya. Kumekuja jambo la kutoa, watu wana pledge. Haya, inaendelea kusema iko wapi? Yes. Jitunze mguu wako endapo kinywani kwa Mungu. Mko kanisani. Jitunze mguu wako endapo nyumbani kwa Mungu. Jitunze mguu wako, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko wapi? Uko chini. Jamani, tuko pamoja? Mhubiri chapter 5. Kwa hiyo Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Usitoe toe kuongea ongea ovyo ovyo ili watu waonekane kuna wahubiri wengine huwa wanatia watu katika matatizo. Wanaongea na hewa inakuwa charged pale, hewa ina charge kabisa. Alafu wanaambiwa kila mtu akamate bahasha. Mama sema, kwa hiyo basi utaweka pesa ngapi? Kuna usiweke pesa ya ajabu ajabu. Ya 10,000. Na wewe 5,000. Tayari hewa imekuwa charged. Leo mhubiri na roho fulani pale charge, kila mmoja amesikia tu msisimko. Hewa na 2,000, 3,000, 4,000. Mkitoka na mibahasha yako ndio unaanza kujifikiria njiani. Lakini pale nimesema 2,000 nitaitoa wapi? Wahubiri wa siku hizi wanatoa namna hiyo. Na mimi nishaikuwa victim siku moja. Umebebeshwa bahasha nyumbani kwako wewe mwenyewe, hali ndio hiyo. Kwa sababu pale ni receive the blessings of God. God will bless you. Nini na nini. Haya, kila mmoja kamata na wana mnapepetwa namna hiyo, mkiwaka namna kama mkiwaka namna mnavaa bahasha mkiwa mnawaka. Sasa ikiwa ukishika iko na flames namna hiyo, haya utatupa ngapi? 3000, 4000, wana wana bila kufikiria. Na ndio maandiko yanakuambia kwamba uwe makini hapo nyumbani kwa Mungu. Kaa makini. Huyu Mungu unayeahidi ahidi ovyo ovyo bila mpango sio Mungu wa mchezo. Jitunze mguu wako uingiapo pale. Usiahidi vitu ovyo ovyo hapo, sema ah, kwani watanifanya nini? Utajiletea shida.
Zuia tu vitu vingine. Ule mlango sio wa mchezo. Angalia vile nasema mstari huo. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa nani? Kwa Mungu. Fanya michezo kwingine huko, ahidi watu ovyo ovyo na usitimize. Lakini ingia nyumbani kwa Mungu, kuwa na hofu pale, kuwa na woga. Jitunze mguu wako, ingia, ushaingia pale, kaa makini. Usije ukasema, "Ah, ilikuwa nimeteleza ulimi. Ah, ilikuwa ni jokes." Mungu hana time ya jokes. Ah, niliraise mkono tu nikasema 3000. Lakini ilikuwa jokes. Jokes. Maana ni heri kukaribia na usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui huwa wanafanya. Basi tu usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe haraka kufanya nini? Kunena mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo nchini. Kwa hiyo maneno yako yawe vipi? Machache. Maana kwa kadri unapomimina maneno ndio umejiwekea mitego mingi. Alisema hivi hakutimiza, akasema hii pia. Akasema pia akienda kwa dada fulani atakwenda na nyama kilo 2. Pia akasema ataenda kwa Beris pia atabeba ngano. Pia akataja pia akienda kwa nani, wote inanakiliwa. Ashakwenda wapi? Hata kwa mtu mmoja hajaenda. Na ambaye alikuwa anaambia watu ni kusisimka tu, ni kusisimka tu. Kuna hali zingine inasemekana ukifurahi sana usiandike barua. Na ukikasirika sana vile vile usiandike barua. Maana utaandika maneno ya uchungu pale. Baadaye wakati umetulia, ukiangalia, unatamani hii message, I wish ningekuwa nimeisend. Na imeenda hii, huwezi futa. Angalau ingekuwa ni WhatsApp, naweza delete kabla hajafungua, lakini kama ni text imeenda, inshallah tu, unafuta kwako, kwake iko. Unafuta kwake, kwako iko, kwake iko. Akaniambia hivi, akaniambia hivi. Yaani wewe, yaani fulani ameandika hii. Anaisoma, anairudia. Huyu ni Jennifer. Jennifer anaisoma. Kwako una message, jamani. I wish ningekuwa na SMS ikakosa. Hey, ama wewe umefurahi sana tu na unaahidi ovyo ovyo, na unaahidi. Unaahidi vipi? Sasa hivi umetulia, msisimko umeisha, sema, "Hapa niliahidi nitapeleka gitaa kanisani, na hata sijui inauzwaje." Na Mungu ameshainakili madhabahuni kwa Bwana, ulitamka vitu. Wewe makini. Wewe makini. Zuia tu. Have self control. Have self control. Usione tu Mercy ametoa viti 10, na wewe na mimi nitaleta 15. Wataka kumkomoa. Unarudi kwa sema, "Lakini sasa niliahidi viti 15. Hivi kimoja kinauzwaje? 700." 700 times 15. Ni nini? Ni nini? Umesukumwa na nani? Umelazimishwa na nani? Ni nini mdomo? Tulia tu. Haleluya. Nini? Unataka kujionyesha tu. Tucheki Mercy, Mercy anataka kuonyesha watu nini? Viti 10. Niandike hapo 15. Haujui bei, hujajipanga, uelewi. Hujui Mercy ndo alete viti 10. Amesevu muda gani mtoto wa Mungu? Hii ni kitu ilianza mwaka ule mwingine, akawa anaweka kidogo, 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 kwa sababu ndani ya moyo wake amekusudia kutenda jambo ndani ya nyumba ya Mungu. Ameweka nadhiri, ameenda kimya kimya huko madukani, akauliza viti 10 ni ngapi? Akaambiwa ni 7,000, asema sawa, akarudi nyumbani. Mwaka ule mwingine, mtoto wa Mungu ameanza kuweka kidogo, kidogo, kidogo. Hata pengine ameenda kule dukani, nitakuja kuchukua viti 10, nitakuwa nalipa nusu nusu, hivyo hivyo, amekamilisha. Leo hii nashukuru Mungu vimetimia, amevileta. Mchungaji, naomba na upokee hii. Alafu uko hapo na macho yako ya ajabu ajabu, unageuka. Hivi 10 unaona umefanya kitu sana. Nitaleta 15. Ovyo ovyo tu. Ovyo. Kazi ya Mungu haifanyi hivyo. Zuia, tulia tu. Yuko mbinguni Mungu, maneno yako hayo machache. Verse 3, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Sauti ya mpumbavu inakuja kwa wingi wa maneno. Ina maana wapumbavu huongea sana. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, verse 4, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, wewe ukifanya nini? Ama ukiwekewa na pastor? Wewe mwenyewe, si ndio? Wewe ukimwekewa, ukimwekea, sio wewe ukiwekewa. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na watu gani? Na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Alafu inasema, Verse 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Uko salama zaidi wewe uliyenyamaza kwamba hukuahidi chochote, lakini elewa neno la Mungu hilo linakupa freedom hapa, kaa nayo vizuri, kwa sababu pale mbele linakushikilia, linakwambia ulipaswa kusoma hii na hii na hii viende pamoja. Kwa hiyo ukifanya desturi yako ya kwamba sitawahi ahidi na sitashiriki, nitakuwa tu silazimishi, siweki, siweki, siweki. Zinapita nadhiri 10, wenzako wanaweka wakitoa, wenzako wanaweka wakitoa. Siku ya mavuno inakuja, unajisikia free, sijawahi ahidi, niko tu. Wenzako waliahidi wakatimiza, unaambiwa weka utimize, alafu ungojee mavuno. Kwa hiyo unakuta hakuna mtu ambaye ameachwa free tu hivyo, alafu basi mambo yamwendee vizuri. Hapana, unapoambia kwamba na fursa zimekuja, inakufundisha jitahidi kushiriki, kwa sababu ni kwa faida yako. Haleluya! Kwa hiyo mimi, yeyote alalamikae kanisani kwamba utoaji umezidi, huyu yuko nje mbali sana, na heri angetulia, maana matoleo ya Mungu hayalazimishwi mtu. Mungu mwenyewe anasema anapenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu. Basi hiyo ndio ninaangalia. Hiyo yako kubwa ambayo ukitoa watu hawatalala usingizi. Saa yote. Najua hili paa kutoka hapa mpaka hapa. Usione mabati ni mchezo. Mimi ndo nilinunua hii. Sasa hivi ningekuwa mjua linawawakia, lakini mimi niliweka hili paa. Wakati huo mlikuwa chochole, hata kununua bati moja haiwezekani. Unasimulia. Nasimulia. Ulifanya kubwa, lakini kwa Mungu haingizi kitu. Maana ulitoa kwa moyo mkunjufu. Ulifanya for a show. Ni wale kwamba akienda kusaidia maskini mpaka aite mtu wa video. Nataka uweze kucapture vizuri vile ninampatia na wasaidia maskini. Twende pamoja. Twende pamoja. Twende. Na tukifika hapo una capture kabisa na hali kwanza chukua vile alivyokuwa. Kwanza chukua before. Alafu kitoto kimerarukia pale kile, basi ndio hivyo. Chukua kabisa, umechukua hiyo kabisa, eh? Sawa sawa. Sasa nendeni mumvalishe. Tendeni, sasa aoge vizuri, avae. Akishavaa na kiatu na mkoba wake ya nini? Na mkoba wake ya vitabu. Si alikuwa haendi shule, kila kitu ni ovyo. Basi sasa hivi kutoka kiatu na nguo zake smart uniform na bagi yake ya nini, ya vitabu, na ifungulie vitabu vionekane pale ndani. Yaani ionekane kabisa before and after. Ijulikane ya kwamba wewe you can really give. Na Yesu akafundisha vizuri, ukifanya matendo yako ili watu wakuone, umeshalipwa. Kule hamna kitu. Ndio pale unatokea wataka la mavuno, unavunaje? Si mavuno ulipata kule kule. Ya, gani? Pale pale ulipopigiwa makofi, ndio ile ulipata mavuno pale. Sasa narudi na kikapu chako cha aibu. Sawa, ni sawa, si sawa, unajifariji. Sawa tu na kikapu chako empty. Sawa, sawa tu, si neno, ni neno. Umeumia. Haina neno, inayo. Umekosa la kusema. Ndio narudi hivyo, narudi hivyo, maanake ulipata malipo duniani, hapa hakuna kitu. Ni sawa. Si neno. Ei, si neno ni moyoni mwako vile kumekaa. Si neno, ni sawa basi. Alafu atokee mtu apite, "Njoo upokee." Mbona unarudi tena? Si umesema ni sawa? Nenda kabisa. Useme, "Ah, hata hivi ndio sawa." Kutoa huko. Nilipokuwa naangalia nasema, "Na Mungu hapa wewe ni wa ajabu." Yaani, unapeana fursa za sisi kutoa, alafu tukitoa, unaturudishia sisi. Give and it shall come back to you. Pressed down, shaken together. Ule unga vile huo, unga ndo mfano mzuri. Unajua unga ukiweka, weka tu hivi, unajaa mkebe, lakini ukiusukumia unashuka zaidi. Ama ukipiga press down, ti, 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 unashuka karibu nusu. Unachukua tena unajaza, ti, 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 ti. Inashuka tena robo tatu, unajaza, ti, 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 ti. Inashuka level, unajaza na unasukumia, alafu mlima. Sio kama ile ya omena, Ambayo inashikwa hivi, yaani unaona mkebe umejaa, lakini ile ya omena ina, unaona mlima hivi, lakini ukifinya hivi, ukitaka vizuri muuzaji wa omena, mwambie mama, shindilia kabisa, ndio ujaze tena, hawezi kukubali. Anashika, akuonyesha imejaa. Yaani anapocheza unamwangalia mikono yake iko loose. Yaani ili sasa bana kamlima, ukishika ukinyanyua kitu chepesi. Bwana kitu mlima, lakini kuna namna ya kuweka. Sasa ukipata mtu ambaye haelewi atashindilia, mpimie. Huo wacha mtoto wako mnunuzi amesema nipimie mkebe mmoja. Ah, sawa, shindilia. Shindilia tunaweka tena, shindilia tunaweka tena. Wewe hazitatoa omena za wenyewe. Hazitatoa. Sasa hiyo sio kwa Mungu. Kwa hiyo nataka tubadilishe mtazamo kuhusiana na masuala ya utoaji kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Nataka tubadilishe mtazamaji. Utazamo, sio mtazamaji. Yaani tubadilishe mtazamo. Tubadilishe mtazamo. Linapoanguka kwetu jambo la utoaji, linaingia vipi kwa moyo wako? Hiyo ndio swali ya kujiuliza. Because if you complain, when you complain about it, umemwaga kila kitu. Ukicomplain, na hapo ndio kuna hatari. Inasema yatendeni mambo yote pasipo mashindano wala manung'uniko. Chochote kilichonung'unikiwa, fikiri ni Wafilipi somewhere there, yatendeni mambo yote pasipo mashindano wala manung'uniko. The moment unalalamika, hata ukifanya, imagine imeenda bure. So unaona ule uangalifu unastahili kuwa nao. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kufanya mambo makubwa, lakini kwenye hazina zetu hakuna kitu. Kwa sababu gani? Lilipokuja tulinung'unika. So hata ukija kufanya umeshali cancel, lakini unafanya. Kutoa kumezidi jamani, alafu unatoa. Imeenda hiyo, hata bado ungebakisha kwako. Maana inatoa, itajenga mjengo unaonekana, lakini kwa Mungu. Na unajua mavuno yetu sio hapa tu. Mavuno yetu si kuona kile mnafanya. Mavuno ni tukute kule mbinguni. Maanake tunaambiana ya kwamba the more you give, ndio unapeana materials za kukujengea eneo zuri. Kwa hiyo makusudi mazuri, fikiria umejitoa sana hapa duniani, lakini kule ukifika bado jua linakuwakia, kwa sababu nothing was received up there. Kila ulipotoa sifa zilipa, malipo ulipata pale pale, pale pale, pale pale, mpaka unamaliza safari yako duniani. Avoid, jichunge sana. Ndio unaambiwa maneno yako yawe machache. Umetangaziwa nini? Nyamaza. Haleluya. Umetangaziwa kufanya nini? Zuia. Maneno yako yawe machache. Kwa kina mama, umetangaziwa nini? Kwamba tunatoa kwa ajili ya jambo fulani, zipu, nyamaza. Because ukishikana na mwingine, hai, 2,000 tena, tayari umeshanung'unika. Hata ukienda ukaitoa, uliharibu hiyo. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Don't complain. Kwa sababu inakufaidi ni ulalamike na bado ufanye, alafu ikutilie hasara. Kwa hiyo kunyamaza, unaambiwa hapa katika Mhubiri inasema wapumbavu, mpumbavu anakuwa na shida, inasema mpumbavu anakuwa na maneno mengi. Ndoto, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, alafu na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Unapokuwa na wingi wa maneno, unajisajili miongoni katika orodha ya wapumbavu. Tayari inaanza kusikika ni sauti ya mmojawapo wale wapumbavu. Kwa hiyo limeanguka jambo, kuwa makini. James inatuambia kuwa mwepesi wa kusikia. Sikia tu, na hizo hatua zingine zuia kwanza, tulia, upige mahesabu. Maana ukikosea kidogo utajitia hasara. Ni mimi na wewe tunapokea huu ujumbe. Na ndio nasema kwa sababu hatulazimishwi. Umelisikia vile vile, funga zipu yako. Hujakusudia moyoni, tulia, ungoje kuja kuvuna hapa. Umelipokea ukamwambia Mungu, sina, lakini natamani niweze kushiriki. Bwana niwezeshe. Kimya kimya. Hii mambo ya kwanza kushare na watu ukitembea, watu wamechanganyikana miongoni mwetu. Haleluya. Watu wamechanganyikana. Tumeketi tu namna hii, sisemi ni wewe, nasema watu wamechanganyikana, lakini si wewe. Watu wamechanganyikana. Wewe uko sawa, ni huyo jirani yako ana matatizo. Ni huyo jirani yako. Mimi sijasema ni wewe. Sasa wewe uko sawa, lakini jirani ndio ana shida. Oh. Na mimi sijamtaja jirani mwenyewe. Usiniulize wa mkono wa kushoto au mkono wa kulia.
Na huyo jirani yako likimfikia hilo neno pia ni kwamba yeye yuko sawa, jirani yake ndio ana matatizo. Inaweza kuwa wewe kwako wewe unakuwa makini. Sasa unaanza kuondoka. Uzuri wa mambo ya Mungu ni ya kibinafsi. Unapokea Roho Mtakatifu ananena na mtu, anakugusa wewe ufanye jambo, nyanyuka naye hivyo hivyo, katende. Abraham, Mungu alipomnenea aende kumtoa mwanawe, haikuwa mjadala, haikuwa mjadala, alinyanyuka tu na kwenda, kwa sababu nimezungumziwa mimi nikamtoe huyu mwana, na haijanakiliwa kwamba alienda akaketi na wife, asema sasa, unajua Junior, imesemekana nikamchinje. Mama anasema nini? Mama, ungekubali kweli? Mumemngojea miaka hiyo yote mpaka miaka 100 jamani, mmekuja kumpata ka Junior kazuri. Tena Mungu aliahidi akasema, nitawabariki kupitia huyu. Wangoje hizo baraka uone vile kutakuwa. Alafu mzee jioni analeta za ovyo, anasema Mungu anasema, hawezi kuwa Mungu huyo. Mama anasema hawezi kuwa Mungu. Mungu alituambia huyu mtoto atatubariki, hawezi kuwa ni yeye anasema tena tukamchinje. Hapana, ni maroho mengine anakuzungumzia. Lakini kwa sababu Abraham alikuwa close, alikuwa rafiki wa Mungu. Kondoo anajua sauti ya mchungaji wao. Abraham anajua sauti ya dadii ni gani. Habahatishi kama Samueli wakati anaitwa akiwa hamjui Mungu. Samueli, Samueli anakimbia kwa Eli. Samueli, Samueli anakimbia kwa Eli. Abraham alikuwa amejuana na Mungu, wamefanya conversation muda mrefu, wamefanya conversation muda mrefu, wanaelewa. Baada dadii amesema nikatoe huyu, akajinyanyukia ameenda huko, lakini imani imejaa. Anafika kule mlimani na wale watu wengine wa kurai punda nini na nini, anawaambia tulieni hapa, tunaenda kule mlimani, tutawarudia. Abrahamu asemi naenda kule narudi peke yangu, alisema tutawarudia. Kwa hivyo iniu tunaenda mchinje mtoto, lakini nitarudi naye. So hiyo na wakati mwana anauliza, daddy, naona moto huko kule zipo wapi mwana kondoo? Hakumwambia, hakukosa hekima pale. Hekima ni ya ajabu. Anza kubwabwaja maneno tu, ni wewe ingekuwaje sasa? Si mtoto angetimua mbio? Ingekuwaje sasa? Lakini Mungu wa kipekee bwana, ukiwa na hekima ya Mungu ni vya ajabu. Lakini Mungu ana Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Pale pale jibu linatoka ambalo haliachi majeraha mahali popote. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watakapowaweka mbele za watu, msiulize ulize nini mtakachosema, maana Roho Mtakatifu atawapa saa ile ile cha kusema. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira magumu, usisumbuke, uliza mshauri wa ajabu aliye ndani yako, mwambie Bwana, hapa nifanyaje? Nitauliza Bwana, hapa nijibu vipi? Nijibu namna gani? Hawa wawili kina mama hawa wamekuja na mtoto mmoja, wanasema huyu aliyekufa ni wa huyu, na kila mmoja anasema aliye hai ni wake. Sasa hapa mimi sikuwepo, hata wakijifungua sijui mtoto wa huyu anakaaje na mtoto huyu anakaaje. Ni makahaba wawili wamekuja, mmoja kalalia mtoto wake na mwingine sasa hapa. Halafu pale pale Roho Mtakatifu analeta hekima, manake alikuwa ameiomba hekima. Asema kazi rahisi, kujua mama yake rahisi hapa. Chukua upanga, lete upanga, lete huyu mtoto aliye hai. Sasa tufanyeni hivi, kwa sababu kila mmoja anang'ang'ania kwamba ni wake, tutagawanya ili kila mtu aende na kipande chake, itakuwa sawa bin sawa sawa sawa. Mmoja asema hivyo hivyo, kata. Na mwingine mwache tu, usimkate, haidhuru, hata kama nitakuwa namuona tu, asema ehe, mwenye mtoto ni huyu. Maana huyu mwingine anasema yuko tayari akatwe kwa sababu anataka tukose sote. Amelalia wake akakufa, na anamwonea wivu huyu wake ambaye yuko hai. Kwa hivyo atakapokatwa sote tuko draw. Ikajulikana wewe ndio akili zimevurugika. Hekima hiyo. Kwa hiyo Abraham anapewa neno pale pale, alizungumziwa akiwa peke yake, nataka uende unitolee huyu mtoto kibinafsi. Haulizani na mtu, haulizi na Lutu. Hata mwisho Lutu pale, kuna story hapa kidogo, sijui itakuwaje. Hamna, hapigii mtu, hapigii mtu. Kuna mambo mengine hahitaji kusema mimi ninaona. Ni Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Tunapoenda katika safari ya kiungu, hatuendi kwa mimi ninaona, tunaenda kwa Mungu anasemaje.
Ndio maana katika Bible study tunapokuwa, hata tukiulizana maswali, unapojibu swali ambalo limeulizwa kwa Bible study, usijibu kwa kusema mimi naona. Tuambie maandiko yanasema, kwa sababu hatuendi kwa maoni yako. Wewe mmoja asimame pale, mimi ninaona iwe hivi, mwingine hapa, mimi ninaona hivi, mwingine hapa, mimi ninaona hivi. Hapa tutapata njia gani kama ni maoni? Safari ya ufalme wa Mungu si maoni ya watu, lakini neno la Mungu linasema, simama na Biblia, tujibu na Biblia. Maandiko yanasema ABCD. Tukishasikia Biblia imesema, sote tunanyamaza, maana hatuwezi bishana. Kwa hiyo Abraham, moto huko, kuni ziko, yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Pale pale Roho Mtakatifu anamwangushia jibu, Mungu atajipatia. Isaka anatulia, okay, acha tuende, Mungu ajipatie, ajipatie mpaka pale. Maana kuna vitu vingine ukiongea ovyo unaharibu. Angeanza pale na mama, amwambia kwamba naenda kumchinja mtoto, mambo ingevurugika. Ifike pale, ifike pale kwa wale waliokuwa na zile punda wamefika hapo, waseme sasa ningojeni hapo, twaenda, alafu mimi ninarudi. Tayari swali, unarudi, kwani mimi utaniacha wapi? Ingeleta shida tena. Kwa hiyo twaenda, alafu tutarudi. Njiani tena moto huko, kuni ziko. Baba sandoka sasa, unajua ukianza stori nyingi kama kukosa hekima. Mwanangu, mambo ya Mungu acha tu. Mimi hata sijui nitakuelezaje. Mwanangu sijui nitaanzaje. Shida hizo. Eh? Tena sasa utatembea una wasiwasi mkubwa. Sema hivi akiuliza itakuwaje? Mungu shikilia, asiulize. Mungu haki akiuliza mimi nimekwisha. Alafu ndio unasikia daddy. Hivi anauliza, nauliza Mungu. Naona moto huko. Ehe. Na kuni ziko. Sasa na kondoo iko wapi? Sema Mungu wewe. Unajibu namna gani sasa mwanangu? Wewe twende tu. Na watoto Injili ni wale wa maswali. Niambie daddy, nauliza. Sisi ile nyingine alikuja na kondoo, kwani leo vipi? Nauliza, sio vipi? Eh? Hasira zinainuka. Ah, naona maswali mengi. Sio nyamaza. Utaharibu sacrifice. Na haitaki kwenda kutolewa na mioyo mizito. Eh? Haitaki kutolewa na mioyo mizito. Roho Mtakatifu akitawala mambo mazuri bwana. Mungu atajipatia. Hapo jamaa hajadanganya. Bali amesema tutarudi. Hajadanganya. Ni kweli warudi, walirudi wote wawili. Hapa Mungu atajipatia. Wamefika pale. Ameandaa. Nani Isaac yuko curious kuona, leo sijawahi kuona hii. Ya kwamba kunaandaliwa kule alafu Mungu anajipatia mwenyewe. Kawaida huwa tunakuja tunampa. Hii ya Mungu anajipatia. Nataka nione. Alafu mtoto mtiifu. Baba amemaliza. Mtoto yuko hapo anampenda babake. Halafu unashikwa tu kaa. Unaangalia. Wekelewa. Unafungwa. Yaani hapo Mungu yeye ndo alifanya mambo yake. Hatuambiwi alileta shida. Amefungwa, amefungwa. Mpaka kabisa anakamata kisu. Halafu ameinua, ndio anashikwa mkono akamwambia Abraham, usimchinje mwanao. Geuka nyuma. Kweli Mungu amejipatia mwenyewe. Kwa sababu hakukuwa na kondoo zimeachwa hapo, kulikuwa hakuna kitu. Mungu akaidunga kondoo pale mwenyewe. Na kucheki kondoo imejiingiza kwenye miti. Akamfungua yule, akamweka ni kama Isaka, si nilikwambia Mungu atajipatia, njoo. Eh? Alafu amchinja vizuri. Safari ya sacrifice inakamilika, wanarudi kama walivyosema. Eh? Mama huko nyumbani unaona baba na mtoto anarudi wote, hujajua kulikuwaje huko. Unaona mwana mkabuya. Hujui lolote. Eh? Jamani, mambo ya Mungu haya. Sasa nilikuwa naiongea hiyo kusema kwamba mambo ya Mungu ni kibinafsi. Akikunenea Mungu ya kwamba unataka kufanya jambo hapa, amekunenea wewe kwa sababu anakuandaa kwa mavuno. Kuna mambo anataka kufungua katika maisha yako na amekuunganisha pale ili ukitenda inakuwa point of connection. Unatenda tu, unaona mambo yako yanafunguka. Yeah, na unatenda tu, unatenda tu. Vitu vingi vinavyofanywa makanisani haya wakati mwingine huwa ni watu binafsi, binafsi tu, binafsi tu. Mtu ameangalia asema, daddy, kwani hapa inagharimu kiasi gani kutengeneza hii ceiling? Nipigie mahesabu alafu niletee. Kimya kimya tu.
Napigiwa, kesho mnaona fundi akiendelea, fundi akiendelea, mnafikiri ni pasta. What? Kumbe hata ni mpendwa hapo, shughuli ilimalizika, ni mimi na yeye tunajua. Maanake mimi ni kiongozi, ataniambia tu, "Daddy, nataka kufanya hapa ni vipi?" Basi, na mimi nimefundishwa ya kwamba nisimwage thawabu ya mtoto. Kwa hivyo nitunze, ikae siri hivyo hivyo. Inafanywa, inafanywa, inamalizika. Kesho mwingine anasongea, mpaka mambo yanakamilika. Kesho mwingine anasema, "Vioo hivi, pasta, kwani dirisha moja vioo ni pesa ngapi?" "Ah, ni elfu hizi." "Na yako mangapi?" "Yako saba." Anapiga hesabu. Na hii kimya kimya tu hivi. "Pasta, sasa ukienda Voi unahitaji unisaidie, ni wapi?" Nakuelekeza vizuri. Twende mahali fulani, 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 vinamwagwa na fundi, vinawekwa kimya. Ulinenewa, ulinenewa. Lakini wewe kuwa mtu wa kushiriki shiriki ovyo ovyo, itakuletea matatizo. Umeota wewe, ndoto inakuhusu wewe, Yusufu. Ndoto hiyo inakuhusu wewe. Wewe ndio Mungu amekuambia kwamba utainamiwa. Basi, mwachie Mungu hivyo. Halafu uone na uendelee kuomba na uendelee kupalilia hiyo ndoto inakuja kutimia. Sasa wewe ukianza kushirikisha, "Ndugu, nasikia sijui kama ni Mungu. Ndugu, nasikia kama ni Mungu. Nasikia tu nilipo, yaani nilipokuwa tunaomba, nikatazama tu, nikasikia Mungu ameniongoza, nikatazama madirisha tu, nikasikia tu mzigo umekuja, nimuulize pasta kama hii inaweza karibu ngapi." Alafu nakutana na mtu mmoja wa ajabu ajabu hapo. Madirisha, ona dirisha moja na how much? Ati ndio unataka tu kuyaweka hiyo tu. Wewe umeuliza bei ya kioo sasa hii kwanza. Bei ya kioo iko juu. Atakuvunja moyo. Utaweka. Ni kweli, kweli, usijiingize kwa shida. Unakaa tu. Tayari umepanguza, uliguswa ukapanguza. Unagusa, unaondoa. Mungu anakugusa, unaondoa. Unabaki. Mungu alikuwa amekukusudia uvune. Mungu alikuwa anakupa shamba ndio hili mwanangu. Shamba na hili ndio hili hapa na maji ndio haya. Ukiwa una akili mwanangu, tumia hii shamba, tumia haya maji, panda vitu hapa, unanielewa? Maji ndio haya, shamba ndio hili, nimekupa for free kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ni wewe. Wanasema cheza kama wewe. Ingia hapo mzima mzima na maji haya na mbegu. Tumia akili hapo. Chimbua, unaingia pale, umepewa kila kitu. Na utakachovuna ni cha kwako. Vuna kabisa. Alafu wewe unaenda kushirikisha mtu. "Ai, jamani, nimekutana na mtu pale ameniambia ile duka iko pale, ikiwa imejaa stock hivyo hivyo, anataka tu kunibariki wewe wa kwangu." Akubariki vipi? Hapo kuna jambo. Hapa kuna jambo. Mtu hawezi kukupa duka hivi. Usikubali. Usikubali. Hapa lazima kuna jambo. Nisipokee. Tayari. Mungu amefungua mlango akubadilishie maisha, unashirikisha watu wengine vichwa vimeharibika. Anakwambia kuna kitu. Kuna kitu. Kumbe mtu ameguswa kabisa. Anakutazama, Mungu amemnyima usingizi. Mungu amemnyima usingizi. Watu wanakaa hapa tu, wewe umekaa hapo, unaona gari imekuja hapo nje. Unakuja ukitafuta hapa, nani anaitwa Anthony? Nani anaitwa Anthony? Nimesumbuka sana hii wiki yote silala. Nani anaitwa Anthony Hezron? Somebody Anthony Hezron. Ndio, ndugu yangu, sasa nashukuru. Hii kuanzia leo, hii gari ni yako. Nimesikia, nina amani, nimekupata, na hivi sasa ninaenda kuchukua basi, nirudi kule nimetoka. Nimempata Mungu aliyenituma nimletee. Alafu naiangalia, nasema, "Mungu, nimekuwa nikitamani gari ya biashara na imekuja exactly ile nilitaka." Kumbe ndugu alikuwa amekililia Mungu, akililia Mungu, akililia Mungu, hajui Mungu atatenda lini. Akililia Mungu, hajui Mungu atatenda lini. Anafika karibu kukata tamaa. Lakini panakuja mtu analeta exactly lile jibu. Na mwenyewe anapanda boda. Mtu ameleta kipira cha kueleweka, anapanda boda arudi. Just see how God works. Yaani mtu ameleta gari kipya kabisa, yeye kutoka mfukoni mwake amepeana ndugu, anapanda boda arudi kule ametoka. That is the far God can do and more. Sasa unaona ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo kibinafsi. Usizoee kuiga watu, usisikize maneno ya watu, utaharibu kwingi. Wengine hapa mungekuwa mko mbali sasa hivi, lakini kasumba za wengine ziliwaharibu. Ulikuwa ufanye, ulisikia hilo jambo limekuja kwa uzito sana, lakini yule rafiki yako ulipomshirikisha ikawa si rafiki mzuri, akakwambia Usijaribu, na ukianza alafu shindikana, unajua inaweza kuwa aibu sana. Unasikia tuweke madirisha yote saba, unajua wewe tulia kwanza. Unaanza anza hivi aibu ya kushinda. Na unajua Biblia inasema mtu akijenga mnara anahesabu gharama kwanza na maandiko juu. Na kuwekea na maandiko juu. Unasikia na kweli hapa ni ufunuo. Nimeacha basi. Nimeacha. Abraham aliambiwa toka kwa nchi ya watu wa kwenu. Wewe toka, ni twende na wewe mahali unaenda. Mahali nitakuonyesha. Angeshirikisha mtu hapo. Mnanipata lakini? Yeah. Abraham anaambia toka kwenu. Twende na wewe. Ushirikishe mtu hapo. Sasa, excuse me, hodi, mopande. Mbele, unajua nimeambiwa toke. Mungu amenizungumzia, ameniambia nitoke huku. Wewe mwana wa mwana una nini nawe? Nimeambiwa nitoke huku. Unaenda kwa mwingine, nimekuja kwako, wewe ndio baba mzazi. Wewe ndio kama baba yetu huku, ndio baba mwenye hekima. Nauliza kitu kama hiki kikutokea, ati hivi nimekaa, Mungu ananiambia nitoke huku kwetu. Atakuletea msururu wa maneno, utaharibu kila kitu. Amen. So, kuna vitu vikidondoka moyoni mwako kutoka mbinguni, hifadhi hivyo hivyo na utoke nayo tu. Alafu unaona matokeo pale mbele. Kwa hiyo nataka, tumeongea habari ya utoaji. Naomba utoaji wako uongozwe na ile depth ya Mungu, ile kina cha Mungu ulicho nacho ndani kabisa. Ikienda hivyo, mambo ni mazuri sana katika kila eneo la maisha yetu. Let us do our giving out of knowing God, out of our own hearts, sio kwa sababu tumesukumwa. Na mara nyingi kuna watu, na katika Biblia kuna watu walikuwa wanatoa enzi za Musa, wakatoa mpaka wakaambiwa tosha, basi, basi, imetosha. Walitoa mpaka wakapitiliza. Sasa hivi tumetoa mpaka kiwango tumepitisha. Lakini ile ingine hatujatoa bado. Lakini nilitoa kwa imani. Sasa mimi nangojea kutoka Mkahe pale. Na mimi nashukuru ninyi wakomavu wote, aliyeinua mkono kwa moyo wake, kwa kukusudia, najua ameleta, kwa sababu ulipanga, umekusudia na uko tayari kumtania Mungu. Sasa hiyo nilitoa kwa imani, nilitoa ile, tayari nishatoa, ili nikija kupokea itakuwa imetimia vizuri. Kwa hiyo kila mmoja asimame katika zamu yake. Kesho kukija kitu kingine, tumeshafundishana. Sitakusukasuka nikwambie, ndugu, hizi kazi zote za ufundi unafanya huwezi kosa 500. Ah, sina hiyo. Mungu haniambii nisukesuke watu. Moyo wa Anthony ndio unaachwa mwenyewe, unaamua. Kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Baba, nakuangalia una vijana wanafanya kazi nzito. KPA ndio mkubwa pale, mwanao wa kwanza. Kenya Power pia, assistant director, si kitu gani, ni mwanao yule. Isitoshe mzee anapokea pension, sijui alikuwa anafanya nini. Ah, mama. Ah, mama. Ah, ziko huko. Zinaweza kuwa ziko zote kwenye akaunti imejaa mingi, lakini moyo haujakusudia, vitatoka? Haiwezi kutoka. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu. Kwanza anakwambia ulivyokusudia moyoni, pasipo kulazimishwa wala huzuni, na anakwambia kwamba kwa kadri ya uwezo wako. To whom much is given, much is expected. Kwake yule vingi vimepeanwa, vingi vinatarajiwa. Sasa hiyo kanuni inakufunga pale ya kwamba una vingi, unatarajiwa utoe proportionally to what you have. So unaona yote ukiweka katika balance, unakuwa mtoaji wa Mungu mmoja safi kabisa. Twende mbele za Bwana sisi wote. Unajua utamwambia nini Mungu kuhusiana na neno hili? Mahali pa kusaidiwa, mwambie Mungu akusaidie. Mahali ambapo umekuwa ukikosea, mwambie Mungu akusamehe. Mahali ambapo pa kunyosha, mwambie Mungu akusamehe. Twende mbele za Bwana sisi. Inua tu, inuka mbele za Bwana, uombe mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Nena naye wakati huu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.